Alikwenda kuchukua fomu pale halmashauri Bunda DC, kwenye kata yangu alitoka watu wawili tu. Alichukua baadhi ya watu Bunda mjini akaenda nao kule jimboni. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye anaweza kumchagua Kange safari, hayupo. Na ndio maana anakusanya kadi za vitambulisho vya NIDA, sio vya kupigia kura na vya CCM ili watengeneze mfumo wa kuiba pale kwenye jimbo lile la Mwibara. Na sisi tunasema tukiibiwa kura, labda kikosi cha makomando wa jeshi ndio kije kiamue pale ule ugomvi. Makomando wa jeshi ndio waje pale, kwa sababu kwa Kange tunapafahamu, halmashauri tunaifahamu ilipo. Wakijaribu kuiba kura, kutangaza mtu ambaye hajashinda, sijui kitakachotokea, sijui. Kwa sababu Kange hatakiwi. Kama chama chake chenyewe kilimfukuza kwa sababu ya ufisadi na wizi, lakini chama hicho hicho kupitia mwenye kimemrudisha, kikaacha wasomi kama kina Makale, kama kina Mkama Wilson. Maanake wanatudharau sisi wananchi wa Mwibara kuturudishia mtu ambaye amepewa kazi miaka 10 akapewa na uwaziri, hata kituo cha polisi tu kwenye jimbo lake alishindwa kujenga. Mimi nilinunua mifuko 100 ya simenti. Wewe nyinyi mlikuwepo wakati Mama Pilipili akiwa DC. Nilinunua mifuko 100, ile mifuko ikajenga kituo cha polisi Mwibara. Yeye akiwa waziri alichepusha hiyo akapeleka huko kwa Boni. Kwa Boni leo kuna kituo cha polisi Bunda vijijini, lakini Mwibara hakuna kituo cha polisi. Nikaahidi ndani ya miezi 6 nitakuwa nimeshajenga kituo cha polisi pale Kibara cha kisasa na ambacho kinaweza kuchukua mahabusu na shughuli zingine za kijamii na za kiserikali zikifanyika vizuri. Na mimi nitakuwa na mwakilishi wangu kila kata, nitajenga ofisi ya mbunge kila kata katika kata 12. Ukiwa na shida, mama mjamzito anajifungua, sijui kuna mgonjwa hapo amezidiwa ni mzee, sijui kuna kijana amekosa ada, sijui kuna jambo gani, sijui wavuvi wako huko wanasumbua wananchi wa nani, kuna mafaiba anasumbua wananchi humo ndani ya ziwa. Lazima diwani kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge kwenye kila kata watatue kero za watu. Huo ndio uongozi. Kwa hiyo kwenye barabara, kwenye elimu, kwenye maji, kwenye afya, ni jimbo pekee ambalo liko nyuma asilimia 98. Kwenye michezo ndo kabisa, michezo ya wilaya jimbo la Mwibara imekufa, imetoa wachezaji kama kina Bita John Msiba. Mimi mwenyewe nimecheza ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo wanahitaji kuchagua mbunge ambaye pia kwenye michezo yuko well organized kama mimi. Haiwezekani mkoa wa Mara leo hatuna timu ya ligi kuu, mkoa ambao alizaliwa baba wa taifa. Mkoa wa Mara leo hatuna uwanja wa ndege mzuri, wakati tuna mbuga ya Serengeti. Unajua ni aibu sana. Mkoa wa baba wa taifa hauna uwanja wa ndege wa maana. Leo watalii wanashukia Kia wanakuja Serengeti, wakati kutoka Arusha mpaka hapo ni zaidi ya lisaa. Ukitoka hapo Musoma mjini ukijenga uwanja mzuri, hata wangejenga Bunda tu pale, kwenda Serengeti ni dakika 5. Lakini mkoa wa Mara wabunge wanaorudishwa wanarudishwa wabunge kwa maslahi ya watu. Yaani mtu yuko Dar es Salaam ni rafiki wa mtu fulani, anasema huyo anarudi, arudi huyo. Kwa hiyo wanachaguliwa wabunge. Wananchi wa wilaya hii wanachaguliwa wabunge. Leo tunaziwa, lakini ndani ya wilaya nzima ya Bunda hii maji bado ni dhaifu hali. Kuna ugomvi pale Nyatwali kati ya serikali na wananchi. Hivyo nataka kuniambia mnyama ni muhimu kuliko raia? Kwa nini tusitengeneze utaratibu mzuri tukaweka hata fence kabisa kwamba raia mnaishia hapa, wanyama wanaishia hapa. Na sisi tunahitaji binadamu kwa sababu ardhi ni ile ile, wananchi wanaongezeka. Bunda ya wakati wa Wasira sio Bunda leo ya leo. Na mimi ninajua ni kiongozi gani ambaye yuko ndani ya CCM aliyesababisha Nyatwali, wananchi wa ile Nyatwali na mbuga ya Serengeti ugomvi hauishi. Kuna kiongozi yuko ndani ya CCM pale alisababisha. Na kuna wakati Mwalimu Nyerere aliwahi kuingilia kati. Siku hiyo kiongozi akija kufanya mambo yake tutawaambia wananchi kwamba tatizo la Nyatwali na Serengeti sababu chanzo ni huyu mzee. Kwa hiyo kuna haja gani ya wananchi kugombana na raia? Why? Kwa nini wasitengeneze utaratibu mzuri pale wakaweka hata fence, wakaongea vizuri na wananchi, wananchi wakapisha kwa ajili ya wanyama na nini, na wananchi nao wakapata eneo lao kihalali. Lakini kwa nini ugomvi hauishi pale Nyatwali?
Kwa sababu ya leadership. Kwa mimi niombe wananchi wa jimbo la Mwibara waniangalie kwa jicho la pekee, kwa sababu mimi nina nia ya dhati ya kuwasaidia wananchi wangu wa Mwibara, nina nia ya dhati ya kusemea mkoa wa Mara, kwa sababu mkoa wa Mara ndiyo mkoa ambao umeleta uhuru wa nchi hii. Heshima ya mkoa wa Mara lazima iendelee kuwepo, haitakiwi kubagazwa wala kubanangwa. Heshima ya mkoa wa Mara lazima ibaki pale pale, kwamba mkoa wa Mara ndio ulizalisha uhuru wa nchi hii. Mwalimu Nyerere alikuwa na uwezo wa kuileta makao makuu ya Tanzania Mara. Kwa nini hakuleta? Kwa sababu Mwalimu alikuwa ni mtu wa watu, hakuwa mbinafsi kama viongozi walivyo sasa wa binafsi. Mtu akiwa mbunge anafanya maisha yeye na watoto wake. Akifika miaka 5 anaenda kuwahonga wale wananchi wa kule. Kwa mfano huko Tanga huko ndo kuna umaskini mkubwa sana, lakini wananchi wanadanganywa tu. Yani kuna wabunge ambao kazi yao ni kudanganya wananchi kwa vitu vidogo vidogo. Wananchi nao wanakubali, alafu ndani ya miaka 5 wanateseka. Angalia mkoa wa Tanga tu wenyewe ulivyo ule. Angalia mkoa wa Mara ulivyo. Mikoa yote ya Tanzania, angalia Pwani pale. Mimi Pwani nimeenda pale, nilikuwa namsaidia rafiki yangu mmoja kampeni miaka hiyo. Kuna umaskini mkubwa sana mkoa wa Pwani. Angalia Lindi, angalia Mtwara. Lakini bado wananchi wetu, kwa sababu CCM ni wajanja sana, wabunge wa CCM ni wajanja, wanakwenda kuwahadaa wananchi kwa wanamuziki wa kizazi kipya. Wanajua wananchi wetu ukiwapelekea wanamuziki wale maarufu wanasahau hata maisha yao. Tunatengeneza nchi ambayo miaka 50 ijayo itakuwa kama Congo DRC. Unajua kwa nini? Mobutu Sese Seko baada ya kumpindua muasisi wa taifa la Kongo, aliendesha lile taifa, akaanzisha huu muziki. Si unajua Kongo kuna muziki? Asilimia 99 ya wananchi wa Kongo wakawa wanawaza muziki. Kongo ndio taifa pekee lenye rasilimali nyingi duniani. Kwa hiyo wananchi wa Kongo wamekuja kushtuka kwamba kumbe sisi tuna rasilimali nyingi zingeweza kutusaidia, wakati it's too late. Leo Kongo hakuna barabara. Huwezi kutoka wilaya moja kwenda nyingine, mkoa mmoja kwenda mwingine, pamoja na zile rasilimali. Kwa sababu Mobutu alientertain muziki baada ya kuentertain maisha ya watu. Tanzania sasa baadhi ya wabunge wa CCM wanatumia wanamuziki ili kuwahadaa kizazi cha vijana wadogo hawa wawe wanawaza muziki, wanasahau kwamba Tanzania kuna aluminium, kuna uranium, Tanzania kuna shaba, Tanzania kuna dhahabu, Tanzania kuna tanzanite, dunia nzima inapatikana hapa tu. Tanzania kuna ziwa, maziwa, Tanzania tuna mito, Tanzania tuna maji yamezunguka kila eneo, Tanzania tuna hifadhi kama Serengeti, mbuga ya wanyama kubwa kama Serengeti. Kwa hiyo Watanzania asilimia kubwa wao wanadhani kwamba maendeleo yao ni kupelekewa hawa wasanii maarufu. Wanasahau kwamba kwenye maisha, kwenye maeneo yao wanayozunguka yale kuna madini, kuna nini. Madini yanachukuliwa na wahuni wachache, wanaungana na wazungu, wanapelekwa Ulaya, wao wanabaki wakiwa maskini kwenye mashimo. Kwa hiyo tunahitaji taifa ambalo litawaelewesha Watanzania umuhimu wa kuheshimu na kulinda rasilimali zao, lakini pia umuhimu wa kizazi hiki kujielewa kwamba nchi hii yetu ina rasilimali nyingi na hizo rasilimali zinapaswa kutumika kwa maslahi yao. Hawa wanamuziki na wasanii maarufu wanatumika tu ili kuhadaa Watanzania wasifikirie mambo ya maana, wafikirie mambo ya muziki. Na wabunge asilimia 99 ya CCM wanatumia hawa wasanii kuwadanganyia wale wananchi wasahau maisha yao. Kwa hiyo jimbo la Mwibara lina asilimia ya kushinda asilimia kwenye 87 hivi. Nitashinda jimbo la Mwibara, kama sio 90 itakuwa 87 kwa tathmini iliyopo, kwa sababu huyo mwenzangu alishapewa miaka 10, lakini pia sio mwadilifu, aliwahi kufukuzwa na mwenyekiti wake wa chama kwa ubadhirifu. Kwa hiyo Mwibara tunaletewa watu wabadhirifu ndio wawe viongozi.